Mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Ukimya wetu na kuoneana aibu, tumeendelea kuliangamiza taifa. Tutakuja kujibu mbele ya Mungu, hata makaburi yetu yalistahili kupigwa. It's so painful. Ukienda leo mtaani ukaangalia watu Kariakoo, nenda Manzese, nenda mikoani, unaweza ukaona maisha ya Watanzania walionayo ni ya mateso.
Ifahamu historia ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyetumikia nchi ya Tanzania kuanzia Novemba 2015 mpaka umauti ulipomkuta Machi 2021. Katika utumishi wake, Dr. John Pombe Magufuli alipambana dhidi ya rushwa, alifukuza kazi maafisa wa serikali waliofanya matumizi mabaya ya mali za umma, alipunguza gharama za serikali kwa kupiga marufuku safari za nje zisizo za lazima, alitekeleza sera ya elimu ya bure kwa shule za msingi na sekondari, alifanya maendeleo mengi ya kimiundombinu kama reli za SGR, mradi wa umeme wa Julius Nyerere, upanuzi wa barabara, ujenzi wa madaraja makubwa kwa mfano daraja la Tanzanite Dar es Salaam, la Magufuli Kagera, la Ruhuhu Ruvuma na madaraja mengine mengi, pamoja na upanuzi wa viwanja vya ndege. Pia, serikali ya Rais Magufuli ilinunua ndege 8 ili kurudisha na kuimarisha hadhi ya Air Tanzania na alisisitiza ndege hizo zisajiliwe na kumilikiwa na serikali ya Tanzania. Wakati wa utawala wa Rais Magufuli, uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa kasi mpaka kufikia uchumi wa kati. Japokuwa Rais Magufuli aliimarisha mahusiano ya Tanzania na nchi jirani, sera ya Tanzania Kwanza ilipelekea kukuza bidhaa za ndani na kupunguza utegemezi kwa bidhaa za nje. Uwekezaji kwenye kilimo na umeme vijijini ulileta maendeleo makubwa nchini Tanzania. Kabla ya kifo chake, Rais Magufuli alinena maneno haya.
Siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Sikusoma sana, nimesoma mpaka kidato cha 4. Sikufanya vizuri. Wakati sisi tunamaliza shule, unapangwa unakwenda wapi, wakati huo wataalamu wanatafutwa. So nilipangwa kwenda ofisi kuu ya maendeleo, lakini nikiwa na miaka 16 na miezi 7.
Ningelijua hilo mapema waziri. Aha.
Mtafutieni kazi ya chini ambayo aliyo nayo na uwezo, na asifanye hapa. Kwa hiyo utamweleza Mkuchika niletee mapendekezo, au kama yuko hapa mnayemuona mwingine anafaafaa udasi, nimpe mkuu wa mkoa. Nani anaweza akafaa udasi? Tunamaliza hapa hapa, kwani lazima tusubiri?
Mheshimiwa Rais, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe kuna afisa tawala anaweza kabisa kufanya kazi hiyo.
Ofisa tawala yuko hapa? Njoo hapa ofisa tawala. Ana elimu gani?
Pale?
Ana elimu gani? Una elimu gani ofisa tawala?
Karibu.
Masters in Public Administration.
Una masters ya public administration. Kuanzia leo wewe ni dasi, kaendelee kufanya kazi. Ili na ninyi sasa mkagombanie wanaume na mkuu wa wilaya, alafu wote muondoke. Ila hongera mama, unaitwa nani? Nani?
Mwanana Msumi.
Mwanana Msumi. Mwanana Msumi oye! Haya, mwandikieni barua leo aipate. Huyu ndiye dasi wa Kisarawe. Sawa jamani?
Mwanana Msumi oye! Mwanane Msumi oye!
Oye!
Nenda ukafanye kazi dasi. Njoo ukae huku kwanza. Mpe kiti hapo akae, mtafutie kiti hapo. Ningelijua hilo mapema waziri. Aha.